Sote tuna vipaji katika jambo fulani. Kuna watu wamezaliwa tu na vipaji na uwezo wa ajabu na wa kufanya kitu ambacho ni kikubwa, wakati huo wengine hawawezi ama hadi wakisomea hicho kitu. Hiyo inaitwa ni kipaji cha kuzaliwa. Vipaji hivi vinaendana sana sana na mambo ya nyota. Leo nitakutajia ishara za nyota, ishara sita za nyota yenye vipaji vya kuzaliwa, yani wako hivyo toka wanazaliwa na mambo yao yanakuwa ni mepesi, ambapo wengine kwao huwawia vigumu ama kusomea. Ikiwa hujapata kwenye orodha hii usijali, uko na kipaji kwa njia tofauti, endelea kufuatilia, nitakufikia. Nyota ya kwanza ni Mashuke ama Virgo. Hawa watu wamezaliwa tarehe 22 mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 mwezi wa 9. Hawa kipaji chake ni kudhamiria, wakiweka akili yao kwenye kitu fulani hawataacha hadi kitimie. Haijalishi utawasapoti ama utawakatisha tamaa, bali watahakikisha kinatimia, na hiki ndicho kinawafanya kuwa watu tofauti. Vile vile ni watu wa kuona jicho la tatu, yaani wanaona kile kitu ambacho wengine hawaoni na kuhisi kitu ambacho wengine hawana habari nacho, hadi kitimie baadaye ndio watakuja kuamini kwamba ulisema kweli. Wewe mwenye nyota hii hapa, usipuuze kipaji hichi. Una uwezo wa kusaidia watu na kuponya watu kwa sababu unaona mbele kabla. Nyota ya pili ni mapacha ambao ni Gemini. Tarehe wamezaliwa tarehe 21 Mei mpaka tarehe 20 Juni. Hawa mapacha wanaweza kubadilika, yaani kipaji cha kukopi chochote. Wanaweza kuzoea kitu chochote kile, na hivyo pia inamaanisha kuwa wanaweza kuwa wazuri katika chochote wanachokitaka na kukiamua, iwe muziki, uchoraji, biashara, yaani chochote. Huwa ni vizuri hadi huwa wanakopi na kuwa vizuri hadi wanawashinda waanzilishi wa hicho kitu. Hii ni kwa sababu ya asili na udadisi wa kipaji chao. Kama uko hivi, usijipuuze. Anayefuata ni Ndoo ambayo amezaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Watu hawa wana kipaji cha kipekee kabisa na kiko katika kuona ulimwengu tofauti na wengine. Siku zote huvumbua vitu ambavyo wengine hawajawahi kuviwaza, yani huvumbua fursa mpya kila kukicha, na huwa za tofauti na kupendwa sana. Watu hawa wa ndoo hii ni moja ya kipaji kikubwa sana na ndicho ambacho kitakachokutoa kimaisha na usijidharau. Namba 4 ni samaki, wale waliozaliwa tarehe 19 Februari na tarehe 20 Machi. Samaki kwa ujumla wana kipaji cha kuchora, wana kipaji cha muziki, wana kipaji cha kuandika hadithi. Ina maana wanaweza hata kuandika filamu. Kwa hiyo aidha wanataka kujifunza kucheza muziki, kucheza mpira, kuchora au uandishi wa hadithi. Uandishi wa hadithi kwao itakuwa ni rahisi na itawatoa. Pia wakiwa wanafanya vitu hivi huweka akili, moyo na hisia hata kama hawako serious. Hii inamaanisha ni kipaji. Ni kipaji chao, wasikipuuze, kitawatoa. Namba 5 ni Nge. Nge ni watu ambao wamezaliwa tarehe 23 Oktoba mpaka tarehe 22 Novemba. Nge wamezaliwa na kipaji cha kuburudisha. Yaani wao wako vizuri sana kwenye uigizaji na huwateka watazamaji haraka sana. Watu hawa hata kama wasipopanda jukwaani, popote pale watu hutekwa na kipaji hicho cha kufurahisha. Hupendwa haraka. Usijipuuze, hiki ni kipaji chako. Hivi umeshawahi kuona kwamba wewe umestruggle muda mrefu, umesomea sijui uigizaji, sijui uchekeshaji, Ghafla tu mtu mwingine anaibuka na anateka watu au anakuwa na followers wengi bila hata kutumia nguvu nyingi. Hicho kinakuwa ni kipaji mtu kazaliwa nacho, kwa hiyo usijipuuze. Namba sita na namba ya mwisho kwa siku ya leo ni nyota ya Simba. Simba ni watu ambao wamezaliwa tarehe 23 Julai mpaka tarehe 22 Agosti. Simba ni wachapakazi sana na wako makini mno katika kujifunza na wanafanyia kazi na mazoezi, yani wana research kwa yote ambayo wanahitaji kuyajua na kujifunza. Na pale matokeo yanapoonekana kwa watu, yani kwa wazi, basi hujifanya kila kitu kilikuwa rahisi kwao kufikia. Nyota hii ya Simba wanasili sana katika mambo yao, hasa ya utafutaji, aidha maendeleo ama kusoma. Mtu wa Simba unaweza ukakaa naye au akakaa katika kundi la wajinga na akajifanya naye ni mjinga, kumbe yeye kwa siri anafanya mambo yake ya maana pasipo kuonekana. Vile vile akija kuonekana kuwa akafanikiwa, aidha ni kwenye masomo ama kimaisha, kwamba amepata labda mali au amevuka mitihani, huwa hakai kujiproud, yani hakai kujisifu, bali anawapoteza, anawaambia maybe kama ni masomo atawaambia kwamba imenitokea tu, lakini kama ni maisha amefanikiwa, utasikia ni bahati nasibu tu. Huyo ndio mwenye nyota ya Simba, mambo yake apende kuweka wazi, na hata kama yake ukiona mafanikio yake bado atakudanganya. Haya, kwa leo tuishie hapa. Please subscribe na bonyeza kengele ili usikose mambo mazuri sana ya kuhusu maisha ya kila siku ya nyota zetu. Nitakuja na mambo mengine mazuri sana. Karibuni sana.